Sasa sipatikani. Dada anauliza, anasema sijui, yani kama mwezi mmoja hatuonani. Yuko wapi? Morogoro. Kwa nini hamuonani? Anajibu nini?
Yeah.
Ana baba atakufa, mtoto wake hajaongea naye. Sasa siku moja tuko katikati ya mji Morogoro, tukakutana na dada. Anapita kule, mdogo wangu Leonard, Leonard mdogo wangu. Nimekutafuta kweli.
Pole sana mtumishi. Pole sana. Pole sana mtumishi.
Yule dadangu akaonesha huzuni na huruma nyingi.
Okay.
Moyoni mimi nikawa na jazba tena, nikasema mimi nipo tu.
Yeah.
Niko tu kumjini nafanya biashara, nilikuwa nafanya biashara na kijana mmoja kwenye duka lake. Nikamwambia mimi nipo tu huku.
Yeah.
Akaniambia baba anaumwa sana nyumbani, nikamwambia sawa, mimi nitamtafuta, nitatafuta namba nifanye mawasiliano kule. Baadaye tukaachana. Hatukuwa na amani pia. Bado amani haijaja.
Okay.
Sasa kipindi nimetoka kwa mchungaji, taarifa kwa sababu wenyewe ndio walinisaidia mambo ya kuoa na nini, mzee hakuweza kufika, wenyewe ndio walishughulika. Nikatoka pale kwa mchungaji ile Jumapili nilipotoka kusikia ile injili kwanza.
Yeah.
Ile injili. Nilisikia tayari aliposema nani anataka kuokoka, yule mchungaji alipomaliza kwa injili ya yule ya msamaha.
Yeah.
Nilitoka mbio mbele kwenda kuokoka.
Okay.
Nilipofika tu mbele kanisa zima likashikwa na kilio. Nikashangaa kwa nini? Kumbe wanajua yule jamaa ndio yule mganga tuliyomwombea sana.
Okay.
Kwa sababu siri kwamba aliniombea sana. Kuna mchungaji ambaye rafiki yangu anaitwa Yohana Nyamakolo.
Okay.
Alianza kunisaidia sana, kunifuatilia na kuniingiza kwenye mambo ya maombi, kufuatilia maono yangu, kunisaidia na nini mpaka sasa na mheshimu na tunaendelea katika huduma.
Ndio.
Sasa akaniambia tulikuombea sana. Kama tulikuwa tunaomba ufe, hakika wewe ungekufa. Tulikuombea sana na hakuna mtu tulishawahi kumwombea kama wewe. Maana kila Jumapili walipokuwa anahitaji wanasema watu wenye mahitaji, mke wako alikuwa anapita madhabahuni kuombewa. Nini ni mume wangu aokoke. Nini ni mume wangu aokoke. Nini ni mume wangu aokoke. Na kweli alifanikisha lile hitaji. Maana sasa ile injili ilipohubiriwa kusema tu, yani niliona mchungaji anachelewa. Aliposema wanaotaka kuokoka, mimi sikujua cha kuokoka. Yaani nilisikia tu kuokoka ni kuokoka, ngoja niende mbele. Sasa amesema nataka kuokoka, niende mbele. Yaani nilienda, hakuna mtu aliniambia nipige magoti. Kwa sababu dini yangu ilinifundisha unyenyekevu na utii.
Okay.
Nilifika nikapiga magoti, ninalia machozi mengi. Palikuwa na hajaweka sakafu kama hii.
Yeah.
Ninalia machozi mengi, natetemeka. Nalia. Kanisa zima likalia, nikasikia watu wananena kwa lugha. Ghafla nikasikia nalia huku nabanwa, nasikia nabanwa mbavu, kumbe zile nguvu zinaniacha.
Okay.
Kwa sababu kumbe nimeamini kupita kawaida na zile nguvu zimesalenda. Wachungaji wawili wote walikuja wakaweka mikono juu yangu, wakaomba kwa uchungu na machozi mengi. Ghafla nikasikia kama baridi inapita kwenye mikono yangu. Hii baridi kama baridi kabisa. Nalia, nimepiga magoti.
Yeah.
Ghafla nikatoka katika ile hali. Wakanipongeza, hongera, umefanya uamuzi mzuri, umechagua uamuzi mzuri wa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umefanya jambo jema. Nikatoka pale, waumini wengine wakanipongeza, nikatoka pale, tukaambatana na mke wangu tukarudi nyumbani.
Yeah.
No, kwanza tulienda kwao, wakapika tukala, nikarudi kule kwangu kwenye nalala tulikuwa tunaishi, yeye amebaki kwao kwa sababu bado hatujakaa kile kikao.
Ndio.
Sasa hapa Kilikuwa bado.
Kikao kilikuwa bado?
Sasa wazo la kuokoka, nilipotoka pale kanisani, alikurudi nyuma, likawa na kasi.
Okay.
Sasa nilipotoka pale kanisani nikamwambia mke wangu, ngoja na mimi nifanyeje? Twende nikale kwanza nyumbani afu nipitie kwa dada na mambo mawili nikamwambia dada. Sasa kutoka pale, yani ndani yangu nasikia niende kwa dada nimshike mkono. Dada nisamehe na shemeji nisamehe. Nilipofika nikawakuta. Nikafika nikamwambia dada nisamehe, shemeji nisamehe. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Nikamwambia dada kile kikao wanachoenda kukaa, mimi sina maswali ya kujibu.
Okay.
Mimi najua tu kuanzia leo nimeokoka na wanisamehe.
Okay.
Unanisikia? Wanisamehe. Nikafika tukamaliza pale, dada akasema kwa hiyo hauhitaji nini wala nini, hautakuwa na maswali mengi. Nikamwambia dada, mimi pale mkija nyewe mimi mtaona sina maswali mengi, mimi nimeokoka kuanzia leo. Dada akasema kwa hiyo ndio umeamua kuacha dini ya baba yako na mama yako? Nikamwambia mimi hapana. Mimi kwa kweli dada, mimi nimeamua kuokoka. Na nitafuatana na hawa kwa sababu nimesikia kitu alichoniambia nimekielewa. Nitafuatana na hawa sababu nimejua.
Okay.
Sawa, endelea.
Basi ile siku ya kikao ikafika, tukaitwa, tukaenda pale nyumbani. Mchungaji tukamwambia leo ndio kikao, akaniagizia mzee wa kanisa, akaja pale nyumbani kwenye kikao, akakaa hapo, akaalika wazee, wakaja washenga wangu, wakaja na wazee wengine wenye hekima, shemeji watu, washemeji wa kiume, wa kike, wakakaa pale pale wakasikiliza kesi.
Yeah. Yeah.
Akainuka mtu akauliza, we ndugu, unashtakiwa kwa kesi ya kwamba unamwacha mke wako ni mara ya pili, unaenda kwenye uganga wako sasa hivi tena umemwacha muda mrefu, umekaa miezi 6 Sumbawanga huko kwenu huko Katavi, na sasa unaacha, unapomwacha na watoto wadogo na nini na nini, kunakuwa na hali fulani fulani ya mateso na ziki na nini.
Okay. Yeah.
Je, ukikuta mke wako karibikiwa na nini na nini? Kaambia hivi, nashukuru
Shtaka lilikuwa ni moja.
ni moja.
Okay.
Nikamwambia nashukuru, kuanzia leo mimi sitashika tena uganga.
Okay. Okay.
Kuanzia leo mimi nimeokoka, naomba mnisamee uganga basi.
Okay.
Hayo ndio alikuwa maneno yangu.
Okay.
Hawakukoma. Akainuka mwingine, kwa nini mwewe? Nikamwambia jamani, naomba mnisamee, kuanzia leo mimi uganga basi, mimi nimeokoka.
Yeah. Mwisho kabisa.
Nikaenda mwingine, walikuwa wengi, wakainuka watu wanataka kuuliza maswali. Akainuka mke wangu, akamruhusu mke wangu aulize naye. Mke wangu akauliza, anaamka kwa uchungu analia, nika kwamba nilikuwa karibu angenipiga ngumi. Uchungu, umezoea, mimi. Nikamwambia mke wangu, naomba, nilikuwa na vyeti vya uganga nilibeba kabisa kwa kwenye bahasha.
Ah, ulikuwa navyo?
Kwenye bahasha nikamwambia mke wangu, vyeti vya uganga hivi hapa, kuanzia leo uganga basi. Basi. Naomba unisamee kuanzia leo uganga basi, shemeji zangu kuanzia leo uganga basi, baba mama kuanzia leo mimi nimeokoka uganga basi. Akainuka mtu mwingine baada ya mke wangu, anataka kuuliza. Baba mmoja akainua mkono. Ameokoka yule baba. Akasema, wazee wangu na nyie vijana mlioko hapa, muwe na kama watu, tuwe na watu, tuwe ni kama watu wenye hekima.
Okay.
Sikiliza. Akasema sikilizeni. Yaani anachokizungumza huyu kijana, hata akienda mahakama yoyote hatutaweza kumfunga.
Okay.
Sikilizeni. Amesema ameokoka, uganga basi, naomba mnisamee. Na sikisema hivyo sio niko kawaida, machozi yanatiririka mengi.
Okay.
Yaani machozi ni machozi kweli kweli pale ninapozungumza hivyo.
Okay.
Sababu niliokoka kwa injili ya machozi toka pale madhabahuni. Machozi mpaka mwisho kwenye msamaha machozi.
Okay.
Msamaha una nguvu.
Ah, yule mzee anaongea.
Nazungumza. Yule mzee akasema hii ameomba msamaha.
Yeah.
Hamwezi mkamfanya chochote.
Ndio.
Tumsamee aishe. Ndiye alikuwa mshenga mkuu sana wa ile familia.
Ah, okay, sawa.
Basi akasema yaishe nini na nini, nikampa mke wangu vyeti, nikamwambia hivi hapo vichome moto, mimi sivihitaji tena. Vyeti vile nivikata pale Katavi mjini, nivikata kwa elfu kama 100,000 na kitu hivi miaka ile ya 2011.
Okay.
Nivikata vyeti vile. Nikamwambia kavichome.
Yeah.
Kavichukua. Mimi tokea pale nikatoka, tukashukuru mashemeji, cheko cheko, furaha furaha, wakasema basi kwanza leo mwende mkaishi.
Yeah.
Tukaondoka tukaenda kwenye nyumba yetu kwa amani.
Vizuri, kwa amani. Okay.
Sasa tulipotoka pale tukaja kwenye ile nyumba ilikuwa tunakaa, tulikaa kama siku 2 tu. Nikamwaga yule jamaa mwanamuziki, nikasusa uganga pale. Mchungaji aliniambia ule uganga tukutumie bodaboda ikavichukua tuje tuvichome. Nikamwambia hapana, vile naenda kuvichoma mimi, yani nimeokoka, sihitaji shida, naenda kuvichoma, yani sihitaji hata kurudi kugusa hata kimoja. Na kweli nilipotoka pale nilikuwa na imani kubwa, sikurudi hata kugusa mzizi huu hata mmoja.
mmoja,
Nilivisusa wiki moja pale. Pale.
Okay.
Nadhani ndugu mtazamaji na unanisikiliza, nilivisusa wiki moja kwenye ile nyumba.
Yeah.
Lakini nilimtuma huyo ndugu, nadhani unamuona.
Namuona.
Kuna ndugu, una mtu haumuoni, yuko nyuma pale kidogo, lakini anaendelea kufanya mambo pale.
Ni kijana. Okay.
Yeye alimtuma ndio akabeba ule mzigo.
Okay.
Na ule mzigo sikuuchoma lile kanisa lile, bali niuchoma kanisa la TAG hapa Lukobe.
Okay.
Na siku nilienda kuchoma uganga, kipindi uliletwa kulitokea kimbwanga kidogo ambacho watu wa ule mtaa wakasema labda vina macho vimeweza kuona na nini.
Okay. Yeah.
Nikasema vina macho si vya kwangu mimi, si nimeshaamini hivi navichoma. Ni kama lile pembe, mganga aliniambia yule mtemi wangu, usilichome hilo litakutesa. Sasa wakati nimeokoka waliniambia maneno haya
mawili,
kwa jina ya Yesu na kwa damu ya Yesu unaliteketeza kule kule lilipo pembe.
Okay.
Kwa damu ya Yesu tutateketeza uganga. Siku hiyo amevileta ule uganga, ulikuwa siku kama ya Jumanne. Jumatano natakiwa niende nao kanisani kuuchoma.
Okay.
Ilikuwa Jumatatu. Jumatatu uliletwa, Jumanne nikauchome Jumatano. Aironi ishikwa tumbo la kuhara ghafla.
La kuharisha ghafla. Watu wakasema vina macho, nikawaambia havina macho katika jina la Yesu. Mimi nimeamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yaani navichoma hivi leo, si mali yangu. Ile siku ikapita, kesho yake wakasema hautavichoma hivyo, vina macho hivyo. Nikasema ah, tutaona kesho. Ile siku ya kesho yake ilikuwa ni Jumatano, siku ya ibada pale kanisani. Tukakusanya vitu vile, kashanganya, ilikuwa kwenye shangazi kaja tano kwenye riroba limoja la sulfate tukaweka. Nikamchukua yule anko wangu tukavisukuma na basikeli kama tunasukuma mahindi tunapeleka mashineni hivi kukoboa. Nikafikisha kanisani pale, mchungaji alikuwa amesafiri, alikuwa mama mchungaji. Akambia mama, tumeleta vile vitu hivi hapa. Ah, afadhali mwanangu. Tukaenda sehemu moja hivi hapo nje. Nikavimwaga chupa nikavunja vunja. Vibuyu nikavunja. Yale mapembe sababu yalikuwa yanaungua nikayaacha hivyo. Mama akaleta moto, kiberiti na mafuta. Kaomba pale, kaniambia wewe unatamka tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu hakuna uchawi utakuwa kurudia wala majini wala kitu chochote. Yaani nilipokea kitu kipya. Yaani siku ile ni kama andiko moja Biblia inavyosema katika Injili kwamba yani neno linapoenda kuanguka kwenye udongo mzuri, mbegu inapoanguka kwenye udongo mzuri ni kama yani mbegu imeanguka kwenye udongo wenye rutuba inamea vizuri eh. Sasa neno lilikuja likaanguka sehemu ambayo ni udongo ambao ulikuwa umesafishwa na liliingia likamea. Nilipa maneno mawili yalikuwa mbegu kubwa kwenye maisha yangu. Na ni msingi hata leo na hata maisha yangu yote. Na sisahau hilo neno kabisa. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nikaenda nikavunja zile chupa nikaanza kuliwasha moto nikisema kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Nikaona mama anapata shida, nikasema mama naomba kiberiti na hayo mafuta. Nikamimina, nikaanza kuchoma huku na zijeuza jeuza za kuungua ziungue vizuri. Jeuke jeuke ziungue vizuri, jeuke ziungue vizuri, nikateketeza vibuyu, teketeza pembe vyote vilivyoisha kabisa. Chukua yale majivu akakusanya wakayazika huko, wakaomba wakayazika. Kuanzia pale nikaenda ndani wakaniombea tena nikawa huru. Uganga nikawa nimeuchoma kwa jinsi hiyo. Sasa teknolojia kipindi kile tulikuwa tuna na alikuwa na aibu kwamba hata kusimulia, nimeanza kusimulia siku chache, sikuwa sisimulii vitu hivi maana ni aibu, nifanya vitu vibaya, na hata nitashuhudia mambo mabaya hivi kweli. Inakuwa aibu. Sasa kwa njia hiyo nikawa nimefanyaje? Nimeokoka, nikachoma na ule uganga. Nikaanza kuishi maeneo fulani, kuna mnara hapo ng'ambo kwenye mlima huu. Nikaanza kuishi kule. Nikakaa kule, nikakaa huko muda mrefu, nikakaa muda mrefu. Naendelea tu kuabudu kule nikotoka. Naenda, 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 naenda. Tunaabudu, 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 tunaabudu. Napanda mara wakati naenda kuomba milimani. Hivyo hivyo naomba siku tatu. Wakati mwingine nachukuliwa na ule mtumishi ambaye alinifuatilia sana karibu. Mtumishi mchungaji Yohana Nyamakolo, yeye anachunga sehemu moja inaitwa Mkundi huko. Alikuwa jicho. Unapookoka lazima upate mtu wa kuwa karibu na wewe. Kama unapata mtu karibu naye, kuwa naye bega kwa bega, shirikiana naye, mweke wazi kile kinachokushinda, mweleze kuwa huru. Namshukuru Mungu katika neema hiyo, kwa kweli sikuwahi kurudi hata hii siku kwenye mzizi hivi kushika kurudia tena kufanya. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kuendelea, ananifundisha mambo ya maombi, kufunga siku tatu na kuendelea kuomba siku kavu, siku masaa 12 kufunga kavu, hivyo hivyo nikaanza kupata umaarufu wa kuomba, uzoefu. Siku ya kwanza nilienda kuomba mlimani peke yangu kule juu, nilipanda asubuhi tu, nikasema ngoja niende nikaombe tarudi jioni. Na niliombea juu ya jabali, unaliona pale wewe unaliona kabisa mtu. Nikapanda pale nikaomba usiku kucha, na niliposhuka watu wengi huko walikuwa wanasema kuna kichaa alikuwa kule juu.
Kwa sababu ya zile sauti.
Sauti, kwa sababu nilifunguka, nilikuwa naomba kwa sauti kubwa. Nilipojazwa roho usiku ule niliomba sana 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 sana. Na nini nilichokuwa naomba? Nilikuwa nikiomba nasikia niombee watu wa mtaa huo. Nasikia niombee wagonjwa. Niombe watu wenye shida mbalimbali. Sikuweza kuomba gari kule mlimani, sikuweza kuomba nyumba kule mlimani. Sikuweza kuomba kitu chochote kuhusu maisha yangu. Bali niliomba sana kuhusu amani watu wafunguliwe, wachawi waache uchawi, wapate amani. Ndio nilikuwa naomba. Huku chini wengine wanasema kichaa, wengine wanasema mtumishi. Hivyo hivyo. Nikaendelea, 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 nikaendelea. Baadaye nikaanza kwenda nashuhudia sasa mitaa kwa mitaa. Wale wapendwa walinichukua tukaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nikapata uzoefu, wakanipeleka sokoni, nikaanza kuhubiri sokoni, nikaanza kuhubiri mastendi, na kule masokoni nimekutana na vita sana kihubiri. Mtu mwingine anakuja anakuletea chungwa kabisa hivi. Lakini unakuta tayari una neno unamwambia tu.
Chungwa anamaanisha nini?
Anakuletea chungwa kabisa, ili chungwa analimenya hivi, yuko sokoni anauza kwenye vichanja wale anauza. Wewe unahubiri injili. Huko moto umewaka, unasikia injili kabisa, unahubiri watu sasa waache dhambi, wafunguke, waamini Kristo. Mtu anakuletea ndizi ule, yani anataka kuondoa kwenye uwepo. Namwambia imeandikwa tutaishi kwa kula tu bali kwa kila neno itakwenda kwenye kinywa cha Mungu. Imeandikwa. Alikuja mama mmoja nakumbuka hata sahau kwenye maisha yake na hata sasa labda muamini Kristo. Alikuja amejichubua Bua mwekundu kama papai. Ananiambia usifike hapa wewe baba, wewe baba, wewe baba, isha kwako, mtoto wangu amelala hapa. Nikamwambia iko siku inakuja hautaisikia hii sauti ya mtoto wako tena. Angalia ulivyomkosoa Mungu, umemkosoa Mungu aliyekuumba. Tazama ulivyo sura yako. Akakaa kimya. Akakaa kimya. Siku ya pili nimeenda kuhubiri ile mitaa, ufike na huku baba, Huyo huyo, ufike na huku, ufike na huku.
Huyo huyo.
Wakati siku ile alinitaka kunitoa vita, tunahubiri kwa ujasiri, maana na Roho Mtakatifu na nimeshajengewa ujasiri. Nilianza kuhubiri nikiwa na ile Agano Jipya dogo ile kadogo kale, nashika hivi mkononi, mtumishi ananiacha tena, alinikomesha kweli kweli. Yeye anaenda kuanzia mlango wa soko huko, na mimi ananiacha nianzie huko, ananiambia anzia hapa wewe, tutakutana katikati.
Okay.
Wako watu wanafurahi, wanasema afadhali leo Bukula leo watakoma, leo Bukula leo hawatatupata kabisa, leo Bukula watakoma.
Okay.
Umeona eh? Sasa ikatoka nikaendelea kuwa naomba, nikawa na kiu sana ya kuomba pia nyumbani. Wakati fulani nilikuwa nashuhudia nyumba za huko, nashuhudia, naenda nashuhudia, nashuhudia, nashuhudia. Baada ya kushuhudia sana nikakutana na wapendwa na wandugu. Nadhani utakuja kumuona baadaye kidogo baada ya kutoka mimi.
Okay.
Wakati utakuja kumuona mbele ambaye huyu ni kati ya safari zangu za Injili na kushuhudia Injili hapa na pale. Nilikuwa nawashuhudia, akaanza kunisikiliza na akawa anafuatilia sana kuhusu habari za Kristo. Na nilikutana na maswali magumu katika watu, nilikutana na maswali magumu na kwa mama nilikutana na maswali magumu kabisa. Magumu sana. Aliniuliza hata kama mtu angetenda dhambi ya kuua ya aina gani Mungu angemsamehe? Sababu tayari nilikuwa nimeokoka na nafahamu habari za neno. Nilimwambia Biblia inasema hata mtu kama dhambi yake ni nyekundu kama bendera. Na Biblia inapotumia mfano wa bendera, dhambi nyekundu kama bendera, inatumaanisha kwamba inatuleta kwenye picha fulani ya kutuonyesha umwagaji wa damu. Katika bendera za nchi tunaona wameweka alama ya damu, inawakilisha damu nadhani.
Yeah, ile nyekundu.
Sasa nikamjibu nikamwambia hata kama ingekuwa nyekundu kama bendera, Mungu anasema inakuwa nyeupe kama theluji. Nyeupe kabisa. Akuchoka, akawa na maswali baadhi baadhi. Baadaye nikatoka nikapanda juu zaidi. Nikawa tunaomba nao, ninaondoka. Nikauliza, je, iko tayari tuwe tunaomba wote kila siku? Akasema ndio, tuko tayari, tutakuwa tunaomba wote.
Okay.
Aha, siku nyingine ninaenda siwakuti. Siku nyingine naenda nawakuta, tunafundishana neno pale. Ikaenda ikachukua muda, ikachukua muda. Siku moja ilinikuta na nigharimu nikiwa chumbani ndani. Niliomba sana. Nikaomba sana, nikaomba sana, nikaomba sana, lakini nakuta namuombea. Namuombea sana. Ndani tunaomba sana. Yaani nimelala kucha nzima naomba Mungu amuokoe. Kwa sababu tumeshasoma sana neno. Na kila siku ananiambia takuja kanisani. Huyo dada ananiambia takuja kanisani, takuja kanisani. Kesho yani saa 12 nitakuwa hapa. Kesho inafika hatumuone. Roho inaniuma. Sema kwa nini? Mbona tulikubaliana na alisema ameamua kuokoka tunaenda kanisani. Ninarudi ndani na kesha naomba, mke wangu hajui kama naombea nini. Na kesha naomba. Siku ya siku kwa kweli aliongoza njia akaja mwenyewe. Akaniambia mimi kwa kweli na shida, nahitaji kusikia sasa. Nilikuwa na Biblia. Niliazima kwa jamaa mmoja, nilikuwa sijanunua, nilikuwa na Biblia jamani nimeazima. Nikawa namsomea pale. Nilisoma akiwa analia, ana uchungu. Alikutana na masaibu fulani, sijui alimkuta, nadhani Mungu ni mwaminifu, ataelezea mbele. Mimi nilisikiliza sana. Nikasikiliza huu, nikamsikiliza, nikamwambia na mimi acha nisome Biblia, Roho Mtakatifu akiniruhusu sasa tuombe, tutaomba. Nakumbuka tuliomba, nikasikia mwisho nikaomba, nikamwambia mtu twende ndani. Tukaenda ndani, tukafika, nikachukua watoto wangu. Nilikuwa mchanga mchanga bado sijui sana mambo ya imani. Nikashika pale, tukashikana mikono mimi na yeye na watoto wangu na mke wangu sebleni. Tukainua mikono. Kuna nyimbo moja nilikuwa napenda kuimba sana ya kuabudu. Nilikuwa nimeizoea sana. Sasa hivi inanitoka toka kidogo.
Sawa.
Nikaanza kuimba ile nyimbo. Nilipoanza kuimba tu ile nyimbo, nikamwona yeye anaenda chini. Ghafla akatupa mikono. Sasa sielewi sana, nilikuwa naona tu kanisani. Sema nini tena hiki? Pa. Akapiga meza. Nikaisogeza ile meza. Baadaye nikaona amecheka. Alafu kukawa na asili ya ishara ni kama kuna
Ameanguka chini.
Ameanguka chini. Baada ya kuanguka chini, ghafla akastuka pap. Alipostuka pap, ghafla nikamwambia, nikampa pole, nikamwambia pole. Ulikuwa una wageni na wewe wamekuvamia. Asema kweli. Sasa anaanza kujiangalia, anajishangaa, ajitambui, kumbe ametoka sasa ndio ufahamu narudi.
Nikasema kumbe alikuwa na mapepo huyu. Toka hapo kesho yake ilikuwa Jumamosi ile siku namwombea Jumamosi, Jumapili kesho yake. Yaani alisema 12 nitakuwa hapa nje ya mjaamka. Kweli ikawa kesho yake 12 yuko nje. Tukaambatana tukaenda kanisani. Tulikuwa tunatoka kanisani tulikuwa tunasali ni mbali. Kuna muda wa kwenda mwendo wa miguu kama lisali moja mawili. Kabisa taratibu mnaenda taratibu masaa mawili. Sasa tukaambatana naye siku ya kwanza Jumatano yupo, Ijumaa yupo, Jumapili yupo. Tukaenda mpaka leo.
Okay.
Amedumu katika wokovu. Sasa baadaye ndo alikuja kunishuhudia kumbe mimi nilikuwa ni mganga pia.
Okay. Okay.
Na nilikuwa nafanya kazi za uganga na akanipa picha zake. Unaona? Kwa hiyo ule uganga aliuchoma tu nyumbani, hakutaka kuniletea, lakini tu aliuchoma vingozi vile alivichoma mwenyewe. Baadaye aliniletea tu zile picha ambazo alikuwa za kupeana uganga na nini.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nazo hata leo mpaka hivi ninazo. Sasa ni picha sikuzichoma, aliniambia tu zichukue kama utakuwa.
Okay.
Sasa nikamwambia nipe tu kumbukumbu, naziweka.
Yeah, yeah. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimepata neema, nikawa nimekuwa kwa njia hiyo na mimi nikaanza kushuhudia wengine.
Okay.
Kwa hiyo ile kazi ikawa imedumu sana, nikawa na ujasiri wa kushuhudia watu sehemu mbalimbali, naenda huku na huku. Sasa baadaye sana, baada ya kuanza kukaa kanisani ya kudumu mwaka hadi mwaka uliofuata, ikatokea shule moja ambayo askofu wetu alitupeleka, tukawa tunaenda kusoma zaidi uinjilisti, kwa sababu pale kanisani tulikuwa tunaonekana sana. Unajua kipawa ni kitu mtu anakiona ndani ya mtu, yule ana kipawa fulani, huyu ana kitu fulani.
Yeah. Okay.
Unajua baba mwenye watoto anajua baba mtoto wangu huyu ana kitu hiki, ana kitu hiki. Sisi tulipenda kuhubiri masokoni, tukapenda kuhubiri mitaani.
Yeah.
Kwa hiyo ghafla ilipokuja ile shule ilikuwa inatokea Nairobi, inaitwa Nuru ya Afrika. Basi katika Nuru ya Afrika tukapata nafasi, tukaenda tukasoma ile kozi na ilikuwa ya siku 4, tukamaliza, tukapewa cheti kama walimu wa Light of Africa.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni Nuru ya Afrika, inaitwa Nuru ya Afrika, kifupi ilikuwa inaitwa LOA, kirefu inaitwa Light of Africa.
Okay.
Inaanzia makao yake makuu kule Nairobi. Na tukamaliza, wakatupa vyeti vyetu, tukahitimu pale, tukaanza kufanya kazi kwa uhuru kabisa na ufahamu mkubwa wa kushuhudia.
Okay.
Maana tulikuwa tunaenda kuwashuhudia watu, wakati mwingine wakikataa kusikia ile, yani wametusikia tu hawajaamua kuokoka, tunawakashifu, tunawasema vibaya.
Okay.
Lakini kumbe ilitakiwa watu wasikie tu Injili. Kama Biblia inavyosema katika ni Wakorintho wa pili mstari wa 5 na kwenye 19, sura ya 5 19 mstari hadi kama wa 20. Nasema mmepewa neno la upatanishi. Yaani Kristo ametupa neno la upatanishi. Tulipookoka yuko ndani yetu, na anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo anapatanisha ulimwengu na nafsi yake. Hivyo sisi tumepewa neno la upatanishi kuwapatanisha sisi ndugu wale jamaa zetu walioko nje ambao hawamjui Kristo.
Okay.
Kwa hiyo tunapoenda kwao, tukienda kwa upole na unyenyekevu, tunawajulisha Kristo. Kwa hiyo tukafahamu upana mzuri wa kushuhudia Injili.
Okay.
Na kutoka hapo tukaazimia kwenda kuanzia Dar es Salaam kwenda mikoa mpaka Kigoma, tukienda nyumba kwa nyumba sisi.
Yeah.
Sasa ikatokea ninahitaji nipate tracks ndogo za kwenda nazo.
Okay.
Mwalimu wetu wa Tanzania alikuwa anaishi Dar es Salaam. Baadaye nikaenda kwake, kufika kwake kwa bahati nyingine sijui niseme ni nzuri, akanipeleka kwa askofu wake mkuu. Akayaonesha maono yangu na yule ndugu.
Okay.
Akasema bwana wanapenda sana kwenda nyumba kwa nyumba kushuhudia, na lakini hawajasoma hata chuo kimoja na hata hawana kibali chochote. Kwa hiyo kama unaweza kuwapa kibali wasaidie. Askofu tukakaa ofisini kwake akaniambia, je, umeshasoma chuo chochote? Nikamwambia hapana. Je, mko tayari niwapeleke chuo mwaka mmoja chochote? Mimi nikasema ndio. Ngoja nimpigie mwenzangu naye kama yuko tayari twende pamoja.
Okay. Okay.
Baadaye mimi yule mwenzangu nimpigia akasema hayuko tayari kwa wakati huo, lakini mimi nilikuwa tayari na nikaandaliwa mazingira yote, akaniambia ada nitakulipia kila kitu, wewe utaenda tu kule, chuo kiko Tabora, sehemu moja inaitwa ni Ziba Igunga.
Okay. Okay.
Nikasoma pale mwaka wangu ule mmoja. Baada ya kusoma na kuhitimu pale nilitoka. Ndipo nilitoka nikarudi. Niliporudi sasa Morogoro ilikuwa 2015 kwenda 16.
Yeah.
Ilipotoka ile 15 16 ule msimu ukapita, mahali maliza mwezi wa 10 semester yangu ile. Nilipokuja mwezi wa kwanza akatokea kijana mmoja ambaye alifahamiana na anasali kule kanisa la Askofu Dar es Salaam pale. Akawa sasa anataka kufanya biashara fulani ya kufuga kuku. Sasa mimi nimetoka chuo, kumbuka mwanzo nilipookoka nilikuwa naombea sana huko.
Yeah.
Watu wananiita mchungaji, wananiita mtumishi, wengine wananiita kichaa tu, wengine mtumishi, wengine hivi.
Yeah.
Najua yani watu wanaoliokoka una Yesu na Mungu ameweka kitu ndani yako, usitarajie kuitwa majina mazuri.
Okay.
Utaitwa majina mengi, lakini angalia kusudi lililoko ndani yako.
Yeah.
Yesu anasema nilikuja duniani sikuleta amani bali nilileta upanga. Nilileta kitu kama upanga, maana injili ni upanga.
Okay.
Watu wengi wakawa wananikataa hivyo, lakini siku moja Hamu ilikuja kama nifungue kanisa maeneo haya na kanisa, lakini ile hali haikutimia.
Okay.
Likapatikana wazo la kwenda kwanza chuo la yule mtumishi askofu yule. Akaniambia niende chuo, nikakubali, nikaenda chuo. Na sasa aliweka agano, akasema ukienda chuo ukirudi nitakufungulia kanisa ufanye uweze kuchunga.
Yeah.
Sasa baadaye nilienda chuo nikamaliza nikarudi, tukufungua haraka sana huduma.
Okay.
Sasa ilipotokea wazo la yule mchungaji, alipata rafiki yule aliyotoka kule, yule kijana kule kwenye kule kwa walikuwa wanasali naye kwa askofu. Yule kijana akasema nahitaji mtu wa kufanya naye biashara lakini awe Morogoro.
Okay.
Kwa sababu nataka nikafuge kuku wa kizungu broiler.
Yeah.
Baadaye tulienda kutafuta chumba cha kufugia kuku. Kwa kweli chumba cha kuku tulikosa. Tulikuta bei ni kubwa sana, akasema haitanilipa. Tukaachana na hiyo, akaniuliza mtumishi, wewe unaweza kufanya kitu gani kingine? Nikamwambia mimi bwana naweza kilimo, waga ni mpenzi sana wa kulima.
Yeah.
Nikamwambia kulima mimi napenda sana kulima. Akasema sawa. Sasa utafanyaje tupate mashamba?
Yeah.
Sasa kuna sehemu moja inaitwa Bwawani. Ni mbali kidogo. Mbali kuna masaa marefu kama kwa pikipiki unaenda lisali moja kwa pikipiki.
Okay.
Ili ufike huko karibia hata na kitu hivi. Lisali moja kama na kitu.
Okay.
Mbali sana huko. Kuna wafugaji wa mang'ati, kuna wafugaji wa Masai, kuna watu wanakaa kule wanalima. Kuna hifadhi mbele huko inaambatana, hifadhi moja inaenda hivyo sijui inaitwaje, ina upande wa Dar es Salaam hivi. Sasa mimi nikasema mimi kule nishaendaga, kuna mashamba mazuri wa Masai alishafugia, kuna sehemu amehama ameacha eneo nzuri za kulima. Basi yule kijana akasema basi hebu nenda fuatilia, ukipata kule mashamba ukodishe eka 5.
Okay.
Mimi nikaenda kule, kamkuta kuna mzee mmoja tulifahamiana naye kwa sababu tulienda kule kuna mtu alinunua mashamba na tulienda naye. Basi nikamuuliza yule mzee, una mashamba utukodishie eka 5? Akasema yapo, twende nikuonyeshe. Tukaenda akanionyesha mashamba eka 5, pengine palikuwa pawazi kabisa, pengine kulikuwa na miti.
Yeah.
Mimi nikaanza kung'oa ile miti. Nikang'oa ile miti, nikang'oa ile miti. Sasa kang'oa miti shambani, mimi yule kijana alinisupport kwa pesa, chakula nyumbani na kule shambani na kulipia yale mashamba na kufanya gharama ya kulima.
Okay.
Sasa kilikuja kutokea kitu kimoja mwanzo wa wakati naendelea kulima. Siku chache zilifika nikasema hivi, ngoja nimuulize Mungu kuhusu shamba.
Okay.
Nilipanda mahindi yakawa yameota, yanafika urefu kama hii peni.
Yeah.
Nikamuuliza Mungu, ngoja nimuulize kwa habari ya shamba. Maana kitu nilikuwa nakifanya nafanya kwa habari ya namuuliza Mungu. Sasa nikamuuliza Mungu, haya mahindi yatamea, yatafika? Ghafla nikalitoa kitu picha kama ya moto inapita shambani, kama moto hivi mchana.
Okay.
Kwenye maono nikalitoa kama moto mpita shambani. Ule moto ukanitesa ukondoka kwenye ufahamu wangu. Yaani kila siku naona moto.
Okay.
Unapita shambani kila siku. Yale mahindi yakaanza kukua. Kaanza kuchipua, kaanza kuchipua, yanaendelea, yanaendelea. Sasa siku ya siku, kumbuka ndo nimetoka chuo tu, sijaanza kutumikia ule wito. Nimeenda kufanyaje? Kulima. Siku moja jioni nakumbuka.
Yeah.
Kuna kitabu kadogo ambako nilipewa na Nuru ya Afrika kwenda mtaani kushuhudia watu, kanaeleza vizuri sana ukisoma kumsomea mtu lazima akubali kumpokea Yesu au utamwacha salama, atakuwa ameelewa habari njema.
Okay. Okay.
Sasa nikiwa pale shambani nikasikia nichukue kile kitabu. Kuchukua kile kitabu nikisoma hivi namuona dada mmoja ambaye yuko mjini huku mjini Morogoro tulikopanga.
Yeah.
Namuona. Namsomea kile kitabu. Nasoma namuona yeye. Kila naposoma yeye, naposoma yeye. Sasa imekuwaje unasoma hii kitabu namuona huyu dada tuliopanga naye nyumbani, kwani nini shida?
Unamuonaje kwenye kitabu?
Yaani sio namuona hivi wazi wazi kama kwa umbile amekuja hivi labda pale, namuona kwa yani fikra zangu. Yani kuelezea hichi kitu sijui kielezea, namuona kama katika hali ya kiroho fulani hivi.
Okay, sawa.
Yani naposoma hivi, yani naletwa kama picha yake. Yani nasoma kile kitabu, nasoma yale maandiko, ile ni kama maandiko yaliandikwa pale.
Yeah.
Namuona yeye yule mtu, yule dada. Sasa sema kwa nini namuona yeye? Mimi nikamaliza, nikamshukuru Mungu, ilikuwa jioni jioni saa 2. Kule kuna hatari kule. Nilikuwa nishapika mapema sana. Kule kuna shida. Ni sehemu ya mapori ambapo kuna fisi yani.
Ah, fisi.
Fisi. Nikamaliza pale, nikamshukuru Mungu. Nikawasha moto mkubwa wa magogo. Nikausogeza karibu na mlango, nikaingia chumbani kwangu nikalala. Sasa nilipoingia mle chumbani nikalala. Kuna siku no, kabla ile kulala kuna hali tu ilikuwa ni ya kawaida. Haikutokea hayo maono. Lakini siku ya pili kuna yes, ilikuwa hivi. Yaani kuna siku nilitoka nikarudi mjini. Niliporudi mjini huku kuna mdogo mmoja tulikuwa tunakaa naye kule. Sasa niliporudi kule shamba nikakuta wamenibia vitu vyote pale shambani.
Okay.
Wamenibia mahindi, wameiba Likoti la suti nilikuwa nimeweka, wamechukua neti, wamechukua lishuka nilikuwa nimetandika lililo chaka chaka, wameacha sufuria, wameacha dumu za maji, wameacha madumu ya maji, wameacha redio, wamechukua vitu vya ovyo ovyo. Kasema watu nikiondoka hao watakuja kunibia vitu sana. Sasa ndio hiyo jioni nikawa nasoma, namuona yule dada. Mimi nimekiri kwamba sitatoka tena huku mpaka yule kijana awepo nimwache na mimi ndio niende. Kwa hiyo sasa ile siku ilikuwa nikaribia na Jumapili kwenda kuabudu. Nikasema mimi sitaenda Jumapili, nitasali hapa hapa mwenyewe hapa hapa. Sasa cha ajabu sasa ule usiku ndio yule dada namsoma namuona usiku sasa. Nikalala ndoto ikaja. Nikamuona mtu ambaye alikuwa anafanya naye kule Demon. Demon ni kiwanda cha tumbaku na tunajua asili ya tumbaku ni kitu ambacho kipendezi Mungu. Inatengeneza kansa, inaua watu. Ghafla namuona in charge wangu supervisor ameshika Biblia, amevaa vizuri kama anavyomjua pale kiwandani. Anasema hivi, msipoenda nyie mimi naenda. Kwenye ile ndoto. Ghafla nikakurupuka kurupuka kwenye ile ndoto. Nikasema tunaenda. Sasa tulikuwa tunazoea kushuhudia na ule mchungaji Yohana Nyamakoro. Nikasema tunaenda. Nikaamka ninalia na tubu na naomba pale naomba pale naomba naomba naomba. Ghafla ikaja ndoto nyingine. Sasa kumbuka yale mahindi yanaendelea kumea, afu mvua ikakoma, ilikuwa inanyesha sasa tena pale kwenye mahindi. Ikawa inanyesha mbali na iona inanyesha kule. Sasa kuna hali ikawa inamuka ndani yangu. Ikaja ndoto nyingine. Usiku ule zilikuja ndoto kama tatu hivi. Ile inafuata ya pili. Namuona nikachukuliwa nikapelekwa mazingira ya nyumbani. Nyumbani kwetu kuna asili ya mipera mizuri sana imepandwa. Ghafla tukiwa napelekwa nyumbani naoneshwa mama. Mamangu mzazi. Alafu nilipomwona mama pap, alafu mama ananiambia mwanangu, angalia hao kuku kwenye huo mpera hapo. Angalia kuku kwenye huo mpera hapo wanafanyaje? Wanakula mapera. Kwa nini usipande hapo uchague mti mzuri, tawi hilo zuri liloenda hivi, uchague matunda mazuri ule? Alafu sauti ikaja kwenye andiko. Inaletea andiko. Sauti ikanijia kwenye, yani pale mama ananiambia, lakini ikaja sauti kwenye andiko. Kwa ndani sasa ya ndani. Kwa nini nahangaika? Mbona kuku hawakupanda wala walimi? Lakini wanakula. Umeona? Lakini wanafanyaje?
Wanakula.
Wanakula. Ghafla inaniambia hivyo. Alafu ghafla nikastuka, nikaamka, nikatubu. Nikalia, ninatubu nasema, Mungu nisaidie. Mimi nimefanya dhambi kama ya Yona. Angalia hata mashamba ya watu huku sasa hivi yanakauka, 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 yanakauka. Mungu nisaidie, mimi nimefanya dhambi ya Yona, mimi. Nisaidie. Nimeacha kwenda kufanya kazi yako. Sikukoma. Sijachukua hatua za kuondoka pale. Bado ya wazo la kutoka pale niende nyumbani alipo. Nikasema ngoja nifanyaje? Nilale tena. Ilikuwa kama saa 9 huko za usiku. Nikalala. Ile kulala ikafika kama saa 11 karibia 12, yale masaa ya kwenda 12 yale. Yale masaa ya kwenda 12 sasa ndipo nilipatwa na ndoto moja, ilikuwa babu kubwa. Ile ilikuwa haina haja ya kuniambia eti sijui nitaendelea kulala au niendelee kubaki pale. Ilikuja sauti ya waziwazi nikasikia inaniambia hivi, yani usipoenda we kunitumikia, wapo watakaoenda kuniabudu na kunitumikia. Kurupuka, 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 pamepambazuka. Ni nani huyu alisema hii? Nikalia, nikatubu, nikalia, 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 nikamlia rehema, nikaomba rehema, nikaomba rehema. Nikaangalia mabuti yalipo, nikachukua mabuti nikavaa, magambuti yale, nikavaa, nikavaa. Sasa nilikuwa sina basikeli, ni mbali. Natakiwa nitoke huko. Nikachukua chupa, nikajaza maji kubwa kama hii. Nikajaza maji. Nikasema, Mungu wangu, nimekutenda dhambi. Mimi nimefanya dhambi ya Yona. Ninaomba nisamehe. Tazama mashamba yote yanakauka, tazama yanakauka, mvua zinanyesha mbali huko, walio jirani wote yanakauka. Heka 5 zangu zinamea kwa shida. Nikalia, nikalia. Nikamwambia Mungu, ninaomba, ninaondoka sasa hii. Nitakwenda na kunywa haya maji tu, lakini sitakula chakula kwa ajili ya jua kali. Njiani tu. Nitafika nyumbani nitafunga, nitakuwa na masaa 24 ya kufunga. Nikaondoka. Pale 12 ile pameanza kupambazuka, njiani. Naenda. Naenda. Nikaenda, nikaenda. Kaenda kijiji cha kwanza. Nikaenda, nikaenda. Nikakutana na watu, pikipiki zinakuja zinaleta abiria. Kwenye kile kijiji chenye nimetoka, zinaleta abiria. Pikipiki zinarudi, hata kuniuliza unaenda wapi? Hakuna. Hata kusema bwana wewe labda unaenda, hamna. Unajua bodaboda wanakuaga na zile harakati.
Lazima uulize.
Hawamwachi mtu ya. Yaani naenda wananipita, wanarudi, wananipita, niko njiani naenda. Yaani asubuhi saa 12 imefika saa 3, saa 4, niko tu njiani. Mpaka saa 10 niko njiani naenda tu.
Naenda tu. Pikipiki zinakuja zinanipita. Hata mtu aliyoniuliza, hata mmoja tukupe lifti.
Hamna.
Pale pale wazo likaja likasema nimetenda dhambi kama Yona. Tazama watu wanakuja wanapita wananiacha. Nimetenda dhambi. Natubu tu njia nzima. Njia nzima natubu kama kichaa. Naongea ongea mwenyewe tu hivi. Nimetubu dhambi. Dhambi. Natubu Mungu wangu nisamee, nisamee Baba, nisamee. Naongea mtu ajui. Nikiwaona wamefika karibu natulia. Kwema kwema. Nikitoka mimi naongea ongea kama kichaa tu. Nimetenda dhambi. Mungu nisamee. Mimi nifanya dhambi ya Yona mimi. Mimi Bwana ulinituma nikakutumikia nimeacha. Natubu mimi leo. Ikaenda nikamkuta kijana mmoja mbele huko. Analima ananifahamu, mtumishi vipi? Nikamwambia safi bwana. Umetoka wapi? Nikamwambia toka bwawani. Mtumishi pole sana. Yaani nikamwambia hapa sina hata 100 hapa. Akaingiza mkono akanipa shilingi 1000. Sasa 1000 boda boda, namwambia boda boda hii labda unisaidie. Boda boda anasema kule unakwenda mbali, yani hiyo na hiyo haitoshi. Ni mbali kweli, kama niseme kama umbali uliotoka.
Okay.
Yani hapafai bado kwa hiyo shilingi 1000. Nikasema hiyo 1000 ngoja niende nayo. Nifike niende nayo tu. Nikapiga mwendo ti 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 ti.